Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imeshindwa kuendelea na usikilizaji wa rufani ya kesi ya uhujumu uchumi namba 27 iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake watano. Sabaya na wenzake ambao wanakabiliwa na makosa matano ambayo shtaka la kwanza ni kuongoza genge la uhalifu kinyume na sheria ya uhujumu uchumi kifungu cha 52 cha kwanza na 60 cha pili lililokuwa linawakabili washtakiwa wote. Shtaka la pili ni kujihusisha na vitendo vya rushwa na lilikuwa linamkabili mshtakiwa wa kwanza peke yake. Shtaka la tatu ni kujihusisha na vitendo vya rushwa linalomkabili mshtakiwa wa kwanza peke yake. Shtaka la nne ni matumizi mabaya madaraka linalomkabili Sabaya peke yake, na la tano ni utakatishaji fedha linalowakabili washtakiwa wote. Katika rufani hiyo namba 155 ya mwaka jana, waleta rufani ni Ole Sabaya, Sylvester Nyegu. Katika rufani hiyo namba 155 ya mwaka jana, waleta rufani. Katika rufani hiyo namba 155 ya mwaka jana, waleta rufani ni Ole Sabaya, Sylvester Nyegu, Enoch Togolani, John Odemba, Jackson Macha na Nathan Msuya. Disemba 13, 2022, mawakili na Disemba 13, 2022, mawakili wa wajibu Disemba 13, 2022, mawakili wa wajibu rufani waliwasilisha mahakamani hoja mbili za kupinga kusikilizwa kwa rufani hiyo haikuwa sawa kisheria. Pia walikuwa na hoja ya kwamba DPP aliweka kusudio la kukataa rufani iliyowasilishwa mahakamani ilionyesha walio Pia waliokuwa na hoja ya kwamba DPP aliweka kusudio la kukataa Pia waliokuwa na hoja ya kwamba DPP aliweka kusudio la kukataa rufani iliyowasilishwa mahakamani ilionyesha waliokatiwa rufani ni watu 6 na sio 7. Shauri lilikuwa limepangwa kusikilizwa lakini Februari 3, 2020 Shauri lilikuwa limepangwa kusikilizwa lakini Februari 3, 2023 tulipokea notisi kutoka mahakama ya rufani ya kuomba kufanya mapitio ya mwenendo wa kesi pamoja na uamuzi uliotolewa Disemba mwaka jana, alidai wakili Kwetukia. Jaji Magimbi alisema kutokana na maombi ya wajibu rufani hao kwa mahakama ya rufani, shauri hilo litasimama kwa muda. Jaji Magimbi alisema kutokana na maombi ya wajibu rufani hao kwa mahakama ya rufani, shauri hilo litasimama kwa madai hadi hapo uamuzi utakapotolewa. Usisahau kusubscribe na kulike na kutuachia komenti yako hapo chini.